Majina ninaitwa Mhandisi Lazaro Ngwira, ninafanya kazi na Hunan Construction, na leo hii tunawashukuru kwa kutembelea, mmefika katika maabara yetu. Katika maabara yetu tuna vifaa kadhaa ambavyo tayari vimekuwa calibrated na baadhi ya testi tumeanza kuzifanyia hapa. Upande wangu hapa nina mashine hii hapa inaitwa CBR machine. Ni mashine ambayo tunaitumia kufanya majaribio ya strength test. Kwa hiyo hapa ndipo tunapofunga mudi yetu na tuna itest hapa, then tunasoma kujua kwamba soil material tunayoitumia kwenye mradi inakuwa na ubora wa kiwango ambacho kinatakikana. Lakini nje ya mashine hii pia hapa tuna oven ambayo kazi yake ni kwa ajili ya kudry sample, nao limekuwa tayari calibrated kama mnavyoweza ona, na nembo ya TBS ipo hapa. Lakini pia tukisogea mbele pia tuna oven jingine. Oven hili ni kwa ajili ya kudry sample. Upande wangu hapa tuna balance kubwa. Hii ni kwa ajili ya kuweza kupima uzito wa sample, hasa zile ambazo ni kubwa ambazo hatuwezi kupima kwenye balance ndogo. Lakini hapa pia tuna hii hapa slump kwa ajili ya kutesti slump ya concrete. Katika kuna maeneo tayari tumeanza kufanya precasting. Kwa kifaa hiki ndicho tunatumia katika testi za concrete. Lakini hapa kuna vifaa vingine kama cylinder, surcharge na vinginevyo. Cylinder ni kwa ajili ya kupima maji tunapokuwa tuna jaribu kupata pengine kwenye moisture content kwenye MDD, kwenye CBR, we always use a tool like this. But also hapa tuna mashine hii. Hii hapa ni kwa ajili ya testi, inafahamika kama Artebax au PI. Na hapa tupo na dada tunaona anafanya testi hii. Na hapa huu ni mzani mdogo, the small balance. Hii hapa ni kwa ajili ya kuweza kumeasure hizi sample ambazo anafanyia hapa. Pembeni hapa pia tuna balance nyingine ambazo zimekuwa calibrated pia na TBS. Hizi tunatumia kuweza kumeasure sample. Hii ndo maabara ambayo tumeianza na tunafanya testi nne ambazo zinatakikana kwenye highway construction. Sehemu ya hapa nje tuna mashine kwa ajili ya kutesti strength of concrete. Hapa ndipo tunapoweka specimen yetu ambayo inakuwa ni cube, na hapa tuna control ili kuweza kupata strength ya hiyo cube. So kwa kila design ya concrete mix design pamoja na precasting ambayo inafanyika, tunatumia mashine hii ili kuweza kupata ubora ambao unatakikana katika project yetu. Katika eneo hili ni eneo ambalo tunatumia ku dry up sample ambao ni kwa ajili ya soil test. All soil test samples tuna dry eneo hili ambalo ukiliona ni la wazi, na kama unapoona, na hapa ni sample ambayo imekuwa dried. Eneo hili tumelitenga kwa sasa, tunalitumia kuhifadhi baadhi ya vifaa vyetu, lakini tunatarajia huko mbeleni tutakuwa tunafanya testi za aggregates pamoja na testi za asphalt. Kwa humu ndani kuna mitambo ambayo itatumika kwa ajili ya testi za aggregates pamoja na asphalt. Japo ni kwamba hatujazifanyia calibration, lakini in the future tutazifanyia. Hapa ni eneo la kufanya curing. Upande huu tu kama unapoona tumeweka zile mudi. Zile mudi ni curing ya CBR ambayo inakuwa soaked for 4 days, then tunaenda kuifanyia penetration. Na sehemu hii tumeamua kuitenga kwa ajili ya hizo cubes ambazo concrete cubes ambazo tunaenda nazo kuzitest pale. Zipo za siku 7, 7 days, na baadhi zipo za siku 28. Na hii yote ni katika kuhakikisha tunajenga barabara kwa ubora unaotakikana.